Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza kuwa magari yataruhusiwa kupita katika daraja jipya la Selander kuanzia Februari Mosi mwaka 2022 mara baada ya ujenzi wake kukamilika kwa asilimia 100. Ameongeza kuwa daraja hilo litaruhusiwa kwa wananchi kulitumia bila malipo kwa saa 24 kwa siku. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukagua daraja hilo lenye urefu wa kilomita 1.32 na barabara unganishi kilomita 5.2 lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 243. Waziri Profesa Mbarawa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kutoa fedha za ujenzi na matengenezo ya miundombinu hapa nchini ili Tanzania kufunguka zaidi katika miundombinu yake na hivyo kuchochea uchumi wa taifa. Aidha, Profesa Mbarawa amewataka wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha wanaweka alama zote muhimu za barabarani katika maeneo yote ili kuongoza vizuri watumiaji wa barabara na kupunguza ajali ambazo zinaweza kuepukika. Vilevile amewaagiza mameneja wote wa TANROADS nchini kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ili kuhakikisha inakuwa salama na kupitika wakati wote, hasa hasa katika madaraja ili kuyakinga kutopata athari za mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa upande wake, Katibu Mkuu anayesimamia sekta ya ujenzi, Mhandisi Balozi Aisha, amesema kuwa serikali itaendelea kuhakikisha miundombinu ya barabara na madaraja inatunzwa na kusimamiwa kwa karibu ili kuzingatia thamani ya fedha. Balozi Aisha ametoa wito kwa wananchi wote wanaotumia miundombinu ya barabara kuhakikisha wanatumia kwa matumizi sahihi walioweka kwa kufuata taratibu zote. Naye mkurugenzi mkuu wa TANROADS Mhandisi Mativila amemweleza waziri huyo kuwa daraja mpaka sasa limekamilika kwa asilimia 100 na zoezi la kupitisha magari litaanza saa 12 asubuhi. Mativila ametoa rai kwa watumiaji wa daraja hilo kuwa waangalifu na kuzingatia alama mbalimbali zilizowekwa ili kuepusha ajali. Daraja jipya la Selander ni mojawapo ya utekelezaji wa mikakati ya serikali ya kupunguza msongamano wa magari yanayoingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Naitwa Anna Mbawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.